Kuna watu wengine hawatakingi kutengeneza mambo, anaamkanga tu mara moja ameshafanya uamuzi, na hivyo ndivyo inaisha tu hivyo.
Ehe. Kabisa.
Sasa ni vizuri kabla safari hii ianze, ambiana ukweli, kwa kuwa watu kama hawa especially watoto ni watu ambao huwezi cheza na wao, ni damu yako Mungu alikupatia, na inabidi uambie mtu ukweli.
Ehe. Kweli kabisa. Mhm.
Kama hataki basi si akae basi, kwa sababu watoto hautaachia nani, wewe ni wako, wewe uliwasaa.
Akae. Ni kweli ni wako. Ni kweli.
Sasa hiyo ni makosa sana kama utaficha watoto hawa ati kwa sababu ya kupoteza mke, ni makosa makubwa sana, pia hata ni dhambi kwa Mungu, ni chukizo.
Yes. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ni vizuri wakati mtu ana watoto nje na amepata mtu, lazima aambie mtu huyo, kwa sababu huyo mtu atakuja kumsaidia kulea watoto hawa.
Asante sana.
Sasa ni vizuri akaweze kumwambia mtu ukweli, na huyo mtu akija atakuwa ako tayari kulea watoto, hakutakuwa na shida yoyote.
Mhm. Kabisa.
Sasa mwisho tunasema baba kwamba huyo mwanadada kwa kuwa mambo yashafanyika na tayari yuko ndani ya ndoa already.
Mm. Mhm. Yes.
Sasa yeye akubali watoto hawa waje na akaweke pamoja na wake, yeye awe ndiye mama sasa watoto hawa, kwa kuwa hakuna mama mwingine, na itakuwa tu ni vizuri.
Mhm. Yes. Kabisa. Yes. Kabisa.
Hayo tu yashafanyika, akubaliane nayo.
Asante mchungaji.
Asante baba.
Asante sana Radio Safari Kenya. Hello. Hello Radio Safari.
Babani,
Yes, yes.
good morning.
Anaitwa Kwemoi.
Bila shaka ongea kama tayari jana sita.
Karibu sana dadi.
Kazi kiboti hapo.
Ya, inapendeza sana. Yes.
Hapa ni kinajua mtu unapoingia kwenye mahusiano ama unapoingia kwenye ndoa, ni lazima uambie mwenzako ukweli, mimi niko na hii na hii na hii na niko na hii na hii, kama nimekupenda si ni yetu wote,
Yes. Yes. Ehe, hapo. Ehe. Kabisa.
ni lazima tushirikiane kwa pamoja tulee hizi kizazi.
Hii ni yetu bwana. Eh.
Kwa kama mimi nilipata nje hii ya ndoa, nishiriki kusomeza afanikiwa atasaidia nani na nani,
Yes. Ehe.
ni mimi sasa.
Yes.
Sasa vitu lazima tuvifanye zote tukiwa kwa mabaya. Sasa baba amesha mahali pengine alee watoto atajengea mahali pengine.
Mm-mm.
Uzuri ya mzazi ni kuwa na watoto bwana,
Ni kweli.
na boma inang'aa wakati watoto wanacheza mahali pale nje.
Yes.
Wewe unapokaa hapo watoto kikurukiarukia baba baba na kuitia, hiyo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Hata kama watoto sio yako, unapolea Mwenyezi Mungu anafungua mahali mko mlango tu polepole, kwa sababu hii ni baraka inakumwagikia, kwa sababu unalea kama watoto wako.
Yes. Kabisa.
Lakini wewe mama unapowatenga ati baba alime shamba, hiyo ni picha gani unaonyesha hata mbele za Mwenyezi Mungu, unaonyesha picha gani?
Ni kweli si mzuri.
Kwa sababu hao sio wanyama, hawa sio nyani, hawa ni wanadamu kama watoto wako wenye awe naye.
Mhm. Kabisa.
So mimi nauliza tu papa ni vizuri, huyo mama akubali watoto wakuje wakae pamoja na mzee, sababu mzee akileta hiyo mkate, pia mama ndiye atachukua majukumu ya kawa za watoto,
Yes. Yes. Kabisa.
na pia mama naye atafurahi napolea wale watoto tu nao atafurahi, atamuita mama. Utafeel aje ukiitwa mama watoto ile sio wako?
Ai, safi sana.
Lakini leta utamu wa asali kwa boma bwana, watoto hata atakusaidia kuendea maji, hata shida ikikupata, hao watoto ndio watakusaidia.
Ni kweli, ni kweli.
Ukikuwa mgonjwa utawasema unaendea dawa kwa duka.
Mhm.
Ndio mimi nasema tu lazima mzazi ukubaliane na mtu wako, huyo mama kubaliane na mzee vile alikupata na vile ulimpata, na muendelee na maisha, itaendelea na mapema, ndio best kuandika nini.
Kwani iko nini? Radio Safari Kenya, hello.
Ni
Eh, hey, at last.
wewe wewe, nakwambia nimefinya yako tu leo,
Hey, hey. Nakuambia Mama Chebet, kalaini kamefuatana vizuri.
nakwambia tu mwanzo kabisa, good morning,
Good morning to mami. Long time, long time no see, no hear you. Eh.
long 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 ago lakini I'm now fine. Eh?
Eh, kabisa.
Asante mtoto yetu. Sasa kwenye mada nasema hivi,
Yes, mami.
huyo mwanaume kwanza nasema heko kwake kwa kutambua siri yake ya kando na Huyu nampigia makofi kwa sababu kuna wengine wanakuanga wasee tupa tupa, na wakati akikufa tu ndio unasikia ati amezaa mahali fulani, amezaa mahali fulani, mpaka unashangaa huyu mzee alikuwa na shida gani?
Ehe. Unasema tumupigie makofi. Ehe. Yes. Kabisa.
So ni mzuri iko kwake, ametambua. Na mama huyu mwenye anakasirika, mimi namwekea tiki, lakini naweka kati na kata hapo juu kidogo. Kwa sababu gani?
Ehe.
Kama huyo mzee angekubali hao watoto wenye aliwazaa nje kina mama yao, basi au kina mama yao angekuwa hapo, lakini kwa sababu bongo point yake ilikuwa juu, ndio maana ameletwa hapo.
Yes. Ni kweli. Ehe.
Unajua huyu mwanaume angezaa watoto kama wako na yeye kwa ndoa, hapo ingekuwa ni makosa, lakini kwa sababu aliwazaa kabla yeye hajakuja, basi hata kama ingekuwa mimi mama Chebe, napokea watoto kwa sababu hata nikikataa na wako na baba yao ndiye anastahili kujukumika.
Yes. Yes. Yes.
Mimi nitakuwa najisumbua bure.
Kabisa.
So huyo mama afurahie na ambie mume wake, sasa nimesikia hiyo, si ni wawili ama watatu ama wanne, basi watatu basi watoto nje ndio wanakuanga na baraka.
Ehe. Yes. Yes. Ni watatu peke yao.
Huyo mama apokee, na kama ukisema wakuje kwa boma, wacha wakuje na ashughulikia hawa, atapata baraka sana.
Yes.
Lakini akikataa watoto, hata wake hawatabarikiwa, kwa sababu mimi nimeonea hapo na ni vyema kabisa.
Ehe. Eh. Yes.
So huyo mama bongo points yake ilikuwa juu, ndio maana akaletwa hapo. Sasa akikataa watoto, yeye atakuwa na makosa.
Ehe. Ehe.
Mzee akizaa wakati wako katika ndoa ni makosa, lakini kama alizaa kabla ya kukuja, hapo tunasema hakuna pingamizi.
Yes.
Watoto mama afurahie tu, nasema mzee asante, kama ni wako basi waje nyumbani na asiongee na mama yao.
Kabisa.
Sasa hapa naye itakuwa ni makosa akipita kwa fence huko, au uingie tu nje ya fence, lakini wasiingie compound.
Kabisa.
Barikiwa tu kuniki.
Hapo. Asante sana, msichana yako amekusalimia pia. Ameenda. Radio Safari Kenya.
Yes, Nick.
Yes, Harriet.
Unajua Nick, watoto kama wale mi naona si ati baraka kwa boma.
Yes. Ehe.
Hao watoto wanaleta laana kwa boma, tena laana ile kubwa.
Hey.
Kwa sababu najua watoto watatoa mama magonjwa mbalimbali tu mengi.
Yes. Watampea pressure.
Yaani chumvi na sukari yote itakuwa ikipanda ikishuka kila wakati, kwa sababu kuna tu maspaya watakuwa kando kando pale, na watakuwa naambia huyu mama anawafanya hivi, huyu mama anawafanya hivi.
Ehe.
Yaani nakwambia mazuri yale hayatakuwa yanasabuliwa.
Ehe.
Alafu tena hawa watoto hawa, unajua angewekwa tu huyu mama angewekwa tu wazi mara ya kwanza, ajue tu na huyu mume wake, mimi nina watoto watatu na watoto hao mama yao hayuko, alienda kwengine.
Yes. Ehe.
Kwa hiyo mama angepokea watoto kwa roho mzuri, lakini hata kama sasa hivi anajua watoto, tunaona wanataka tu asaidiwe, kumaanisha ako na roho mzito, na hao watoto wanaletwa kwa wakati mama roho yake haijajifungua kwa ati na hawapokee kwa roho mzuri, alafu ipatikane tena hao watoto, unajua tu kama ni watoto siku hizi, unajua hapo nyuma nyuma watoto walikuwa na heshima, lakini hata saa hizi wanaweza ongea kwa mtoto, mtoto anambia hata wewe sio mama yangu.
Ehe. Ehe. Eh, kabisa. Ni kweli. Ehe.
Watoto saa hizi kweli ni kizazi cha kiburi.
Ehe.
Sasa mtoto akijibu hivyo na mama akumbuke uchungu ile walikuja watoto vile aliambiwa na uchungu ukamuingia, alafu watoto wakose kumheshimu, kweli watoto hawatakuwa na baraka yeyote.
Ni kweli. Eh, inakuwa ni mbaya. Kabisa.
Alafu tena hawa watoto watasababisha huyu baba yao huyu na mama, hata kama mama huyu alienda mahali pengine ama hapo kwa hapa hatukatai.
Yes. Ehe.
Sasa usiende utaanza kurudi, anaanza kurudi, "Oh, watoto wanaendeleaje baba nani?" Na unaelewa uchungu ilipita tu na masaka tu, hiyo uchungu hiyo uchungu yenye ilipita na masaka hiyo.
Mpaka uulize.
Wakati siku.
Hey, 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 Harriet. Eh?
Napenda Harriet.
Wah, Harriet, Radio Safari Kenya.
Nick Situma.
Yes, mama yao.
Sasa haya maswala ni mazito, si rahisi.
Yes, ni kweli.
Na maana kama ni sisi wanawake, umeolewa na watoto, wakati umekaa kwa hiyo ndoa, mtu ukipata tu mimba yake tu pa na anakuambia rudisha watoto kwa baba yao.
Yes.
Sasa mimi kwangu nasema hivi, na bado naweka tu msimamo wangu, hawa watoto ndio wametambulika ni wa huyu mume.
Yes. Ehe.
Huyu mume anunulie tu hawa watoto shamba, kwa sababu kwanza wakiwa Mwanaume.
Eh.
Yes, hata miaka ngapi, pengine mama mahali alienda aliishi maisha magumu. Utaona tu huyo kijana amesema, "Mama nilifanikiwa na hakuna vile nitaendelea kuishi, na wewe uko mbali, wewe pia unakuja kuishi wapi? Hapa."
Hapo.
Hata kama amezaa huko kwingine watoto.
Yes.
Sasa hii suala pia ni nzito, mtu asiichukulie rahisi. Ndio kutambulika watoto wa nje si shida.
Kweli.
Mimi kama ni mimi tu mama yao, mimi mtoto ya mtu sitaki.
Akae.
Stress itaniua tu asubuhi.
Mtoto akae na mama yake.
Mimi nikizaa wangu, wataniambia rudisha kwa baba yake. Na hawa pia wataitwa na watoto, wataita wamama zao wafanye nini, wakuje hapo.
Wakuje.
Na hiyo kitu huwa kinafanyika, si ati uongo. Inakuanga tu ni njia ya kutafuta kusema, je, nyumba yako. Muda si muda unasikia hata mwanaume mwenyewe anasema, "Huyu msichana alitoka mbali.
Yes.
Alinifanya nikijua mimi ndo mwanaume sasa."
Kweli, kweli.
Vitu kama hizo. Mwanaume anunue shamba, anunulie watoto wao, mwingine, lakini tunajua hao watoto ni wetu sisi wote.
aweke huko
Lakini si wakuje ati tuchangamane na wao. Enzi zile ilikuwa inawezekana, lakini kwa saa hii hakuna kitu kama hiyo.
Amesema mama yao bwana, hakuna kitu kama hicho. Radio Safari Kenya. Hello. Hello Radio Safari. Anapotea potea pale msikilizaji. Ndio vile ambavyo tunasonga pia, eh? Ni gumzo ambalo pia linakutouch pia na kukugusa wewe mahali ambapo ulipo, pia linagusa jamii, kwa sababu tunazunguka katika jamii ambayo inahitaji pia mashauri bwana, eh? Wale ambao wanaingia ingia kwenye ndoa sasa hivi pia wanahitaji mashauri. Nafikiri tuseme anaweza kuwa ni huyu ambaye pia anasema maneno haya, lakini ni kitu ambacho pia watu wengi wanahitaji bwana, mashauri haya, wajue kwamba wanakaa namna gani katika maisha, wanakaa namna gani katika ndoa. Sasa huyu jamaa ametoa mambo bwana, ameyasema ya kwamba niko na mtoto, niko na watoto watatu, na hawa watoto anataka wakuje wakae na hawa wengine, waendelee kuishi na watoto wenzao bwana. Hakuna maana watoto wakae. Ai, mama amesema, "We nawe bwana, umekuja namna gani? Umekuja namna gani? Hii kitu ungengoja tu hata huko hivyo mbele, kama nimekufa ndo wakuje hapa kwa boma." Lakini sasa hivi ati wanaleta watoto ati, oh, sijui hawa, ndo Harriet anasema kwamba huyo mama anaweza piga simu bwana, akiuliza wanaendeleaje. We pia unasema namna gani, msikilizaji? Wakati ambapo tunasonga mbele katika awamu hii, namba za kwangu ni 01 1000 5326, 078000 5326. Unasema namna gani pia ushauri wako kwa vijana wa leo na wale ambao wanaingia kwenye ndoa leo hii, pia watakuwa na mambo kama haya bwana, wayaseme ama wanyamazie bwana, aseme ama anyamazie. Msikilizaji, tunasonga mbele. Kitu chake Aslay kinakwenda kwa jina Pusha. Kinatupush push na kutusongesha pia mbele.
Ushawasha, nina stress imejaa kwenye kichwa. Sogeza kitika.
Watu waache Kupea wanaume.